Mradi huu unaotekelezwa na serikali kupitia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mji wa Babati BAWASA kwa thamani ya shilingi milioni 921.58 utakapokamilika utapunguza uwezekano wa magonjwa ya tumbo ya kila mara yanayosumbua wananchi wa kata ya Nkaiti na maeneo ya jirani wasio na chanzo cha uhakika cha maji safi kwa miaka mingi.
Mradi huu utanufaisha wananchi 18,653 wa kata ya Nkaiti na pia utapunguza adha ya kukosekana kwa huduma ya maji safi na kuboresha afya, lishe, kuondoa tatizo la magonjwa yanayosababishwa na maji kwa wakazi wa kata ya Nkaiti.
Kata hizi nilizotaja hazijawahi kupata maji safi na salama toka nchi ipate uhuru, lakini Mheshimiwa Rais, mama yetu shupavu, ameweza kufanikisha jambo hilo na wananchi hawa wanakwenda kupata maji safi na salama muda sio mrefu, maana tenki liko asilimia nzuri kabisa, na kabla ya mwezi wa 9 hapa tutakuwa tayari tunakunywa maji.
Yaani tutafurahi jamani, tutafurahi kutumia kweli maji ya bomba. Haijaitokea kutumia maji ya bomba eti free kabisa, unajichotea bombani, unaingiza ndani maji ya bombani muda wote, saa yote ukiwa una maji unaamua kwenda kuchukua labda maji ni bombani. Kweli itakuwa ni furaha kwa wananchi sana.
Baada ya kukagua nyaraka na ubora wa tangi la ujazo wa lita 250,000, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2025 Ismail Ali Ussi akaridhia kuweka jiwe la msingi.
Niwaombe ndugu zangu wananchi, tuendelee kulinda miundombinu hii, tuhakikishe tunatunza miundombinu hii ya maji, kwa sababu leo hii Mheshimiwa Rais ana imani kubwa juu ya haya ambayo ametekeleza, na mimi sina shaka tunatambua baadhi ya mmoja mmoja huko watahitaji kujaribu kubomoa miundombinu hii ya maji safi na salama. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tunatambua wengi wenu hapa mtakuwa walinzi juu ya mradi huu. Kamati hii ya usalama ya wilaya ikiongozwa na mkuu wa wilaya sio kamati ambayo imewekwa kwa ajili ya labda kufanya miradi na mambo mengine. Ukionekana mwananchi unaharibu miundombinu ya serikali na unaharibu miundombinu ya walio wengi ya mahitaji hayo, kwa kweli serikali haitokuvumilia, lazima ikuchukulie hatua.
Mradi huu ulioanza Aprili 24 mwaka 2025 unaotarajiwa kukamilika Agosti 30 mwaka 2025. Joseph Bura, TBC, Babati, Manyara.